Nzuri kwa sababu yanakuza vipaji vya mabea wingi na pia yanatutangaza kama hivi kwenye televisheni, kwenye vyombo vya habari. Tunachoomba ni kuandaa mashindano mingi na kualika timu nyingi ambazo zinaweza zikatujengea changamoto na tukaweza kufika mbali wachezaji. Washabiki wetu wanatuelewa, wanatufahamu. Sisi yetu ni kazi kama hivi na matokeo mazuri. Hata wao wenyewe wanajua, wakiona draw wenyewe pia wanatupongeza kwa sababu wanatujua sisi wapo. Jina naitwa Captain Juma Kabutu, Captain wa Majengo.
Bwana, hongera sana.
Asante sana.
Sawa, Felix Michael huyo ni captain wa timu ya Majengo Juma Kambutu akiweza kuzungumza nami na mara nafasi ya kuzungumza na mchezaji kwa upande wa timu ya KWALAGULU. Bwana, hongera kwanza kwa kile ambacho kimetokea, lakini unaweza kuzungumzia vipi dakika 90 ambazo zimemalizika hapa?
Sogea, sogea wewe.
Mechi imeisha salama, hamna mchezaji ambaye ameumia. Shukuru sana. Ila kama tulivyoona mechi, watu wote tumeona mimi lawama zangu kubwa sana na refa kiukweli alikuwa anabagua sana, mashabiki kama pia na Majengo. Ilikuwa sio kweli kumpa mtu kadi nyekundu dakika kama 10 za mwanzo. Tumecheza pungufu, umeona, mimi najua kama tungekuwa tumeenea mechi tungekuwa tunashinda siku leo.
Sasa umezungumziaje wapinzani wako? Inawezekana kufahamiana ndiko ambako kumesababisha sare hii.
Hilo pia linachangia sana kwa sababu watoto wote ni wa Tanga. Ukiangalia timu ya KWALAGULU wachezaji wengi wanatoka Tanga, baadhi wanatoka KWALAGULU, lakini na Majengo wenyewe watoto wa Tanga. Kwa hiyo mpira ulikuwa 50-50, kwa maana watu walikuwa wanacheza kufahamiana sana, ndio maana ikapelekea mtu akapewa kadi nyekundu dakika za mwanzo kabisa.
Sasa kiujumla unazungumziaje mashindano haya Nyambuge?
Mashindano ni mazuri na tunashukuru sana Nyambuge inachangamka sasa hivi. Nyambuge naomba tu kama nanisikia aongeze bidii katika mashindano haya, kwamba aongeze hata waamuzi wawe hata watatu, yaani waamuzi wa pembeni na refa katikati, ili makosa yasiwe yanatokea mara kwa mara, inapelekea hadi watu kugombana, kwa sio vizuri. Lakini kwa ujumla tunashukuru wana Kabuku, wametuletea burudani ya kutosha, tunashukuru sana.
Sasa tunaweza kwa majina.
Jina ni Captain Juma Buku, timu ya KWALAGULU.
Sasa huyo ni Captain Juma Buya akiweza kuzungumza hapa, nafasi ya kuzungumza.
Zuberi, sogea hapo kiasi. Samahani. Sogea kidogo eh? Sogea kidogo, sogea kidogo.
Katika hatua ngumu zaidi kadri ambavyo muda unazidi kwenda. Mchezo hapa imeonekana kuwa mgumu sana. Labda hii issue ya waamuzi unaizungumzia. Sasa unazungumziaje burudani ambayo imeonekana hapa kwa kubwa, mashabiki wengi wakijitokeza katika mchezo hivi leo?
Gege leo umetoka Msafi. Gege leo umetoka Msafi. Ilikuwaje?
Sawa sawa, kumekuwa na changamoto ya baadhi ya
Gege wewe ulicheza lini ukatoka Msafi? Mkwapwa tu ulikuwa wachafuka.
labda hii imekuwaje na unazungumzia
Sasa
Sasa burudani ya soka inaendelea hapa, wana Kabuku wanahitaji kufahamu nini kinaendelea. Kesho kuna mchezo gani hapa?
Kesho tunapumzika kwa sababu mara nyingi
Sasa tukushukuru. Sasa Felix Michael huyo ni mratibu wa michuano ya Nyambuge King mwenyewe akiweza kuzungumza hapa kwa dakika 90 za mchezo ambao ulikuwa unakutanisha timu ya KWALAGULU wakicheza na timu ya Majengo. Kutokea hapa mimi najongea hapo Hong Kong Lodge kwa ajili ya shughuli zingine za kimichezo. Unafahamu timu Intersport tuko Kabuku, na kubwa zaidi kuhakikisha tunazungumza na wanafamilia wa kimichezo. Mimi Musa Chausa champion, mshindi mmoja, na hii ni Intersport ya 88.5 TIC FM, thamini cha kwako kwanza.
Mimi ni Chisco kutoka Chisco TV. Alamsiki.